Shambulizi hilo la kigaidi lililenga ubalozi wa Marekani jijini Nairobi likitekelezwa na magaidi wa Al-Qaeda. Hata hivyo, Wakenya ndio walioumia zaidi ambapo watu 218 walifariki na wengine 4,000 kujeruhiwa. Kati ya waliofariki 213 walikuwa Wakenya, 12 wa Marekani, huku kukiwa na raia mmoja wa Rwanda.
Of whatever they valued was in.
Julie Ogoya alikuwa ameajiriwa na tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC. Wakati huo alikuwa amekamilisha mkutano na wenzake katika afisi yao kwenye jumba la Cooperative ambalo kutokana na mlipuko wa bomu kuta zake za glasi zilisambaratika na kusababisha uharibifu mkubwa. Julie alipoteza uwezo wa jicho moja kuona.
I noticed this eye was hanging somewhere here along my nose. I think at that point I collapsed. I couldn't remember anything else.
Historia ya Julie ikiwa kielelezo tu cha masaibu waliopitia waathiriwa waliopata ulemavu na hata uchungu mwingi zaidi kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Usaidizi waliopata ukiwa gharama ya mazishi na matibabu ya awali.
We are also struggling, but there are other people who are struggling worse than us and have no income. And some probably have died because of that. They had no other alternative. So they suffered until they gave up and they passed on.
Baada ya miaka kadhaa ya kesi mahakamani, mahakama moja nchini Marekani mwaka 2014 iliagiza waathiriwa wa mlipuko huo wafidiwe, lakini utekelezaji wa agizo ukazingatia watu 570 pekee wakiwa raia wa Marekani au wafanyakazi wa ubalozi huo wa Marekani na familia zao.
So we thought we were included in that decision. But as you ask, they tell you, if there's something, we'll give you official communication.
So the argument in the courts is that it is the Kenyan government that should compensate its own people. Yeah, the same way the American government did compensate its own people.
Tangu mwaka 98, mikasa kadhaa ya kigaidi imewahi kutokea nchini na kuathiri mamia wa Kenya. Kando na usaidizi wa mazishi na matibabu, hamna fidia yoyote waathiriwa au familia zao wanapata. Hakuna sera rasmi ya kuwalinda waathiriwa.
What our parliament should do is to come up with a bill. If any victim would be injured or anyone who lose a loved one, would ensure that this person is compensated, is taken care of in terms of medical support, is rehabilitated, to ensure that this person just lives a life that befits a Kenyan.
Ni miongo miwili tangu tukio hilo la kigaidi Agosti 7 mwaka wa 98, lakini kumbukumbu za yaliyotukia siku hiyo zingalipo, hasa kwa familia ambazo zilipoteza wapendwa wao. Nao wale ambao walinusurika kifo wanahisi wamewachwa kivyao bila kuwajali katika safari ya maisha. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.